Kwa nini unaiba?
Na mimi naenda nikalimamate hata mawili tu nimamate makofi.
Ingiza namba ya simu.
Nakoje.
Wa,
Umeumia wakati unaendesha vibaya?
Hapa
Balance.
We, unaweza we kuongea na simu wewe? We, halo. Sisi tunachotaka mabegi bwana.
Kuna hela nimeweka chumbani kule milioni 1 kwenye mto na hakuna hela.
Ha?
Unasema?
Usije ukarudia tena mambo ya kitapeli.
Umetumia kwa matumizi ya wewe binafsi, huku tumetumia matumizi ya jumla eti.
Hapa nata dalili ya kujengwa hapa Bajuma. Unataka chips na nyama na soda moja baridi.
Sawa, wewe unasema wewe ni mgeni. Wewe kama unasema ni mgeni, huelewi tatizo la kutupa takataka ovyo kwamba ni uchafu.
Na pepa masayo makomi.
Nawahurumia sana wenzangu ambao wanaendelea kuvuta sigara mpaka sasa hivi.
Ndio mimi.
Mimi mwenda pole ninakuja msafiri kakiri, walisema Waswahili, nenda ukitizama mbele na nyuma. Moyo wanidunda nywele zajicheza kwa uga wa safari ya kutafuta maisha mazuri. Najikaza kiume na kwenda na wapisha wenye haraka waje wapite, mimi naja taratibu. Ori diwani, sema.
Gari nakimbia. Kimbia.
Nakimbia.
Nakimbia muno bwana.
So kukimbia kwa gari, we unalaumu tu kukimbia kwa gari wapi? We sema we unakaa mno pale kijijini. Mwaka jana nimekwambia tusafiri, we ukasingua. Sasa hebu fikiria kama ungija jana na kule kugari kwingine. Si ndio ungetapika mpaka nyongo we.
Ife Bajuma unanichukuliaje mimi Bajuma?
So nakuchukuliaje? We unakaa mno kijijini bwana.
Kwanza mimi sasa chafuka nyongo hapa, twendage kwa mjomba huko.
We twende, kwani tatizo nini bwana? Lakini hapa subiri, lakini haya maeneo ndio kulichokuwepo kibanda cha nani cha huyu mzee mmoja nani alimwibasi alikuwa anauzia kibanda, alikuwa anaona mpaka peupe
Why? Hapa nata dalili ya kujengwa hapa Bajuma.
au ilipita bomoa bomoa. Naona nakumbuka kabisa msingi wale, unaona hapo huo walianza kuchimba msingi huo, walichimba hivi vyumba hivi, hiki hapa chumba na kile kule chumba, kilikuwa hapo chumba kingine pale.
Bajuma bwana, hata dalili ya kujengwa hapa hamna Bajuma.
Ah, we bwana we subiri. Ah, we nani blasa we nani njoo bwana kijana. Ah, njoo ndugu yangu bwana, maana sasa hapa tumejichanganya kidogo hapa, lakini sio eti hivi ukitoka we nje ya kutoka huku ukisuka hapa, si ndio umesuka Iringa kabisa hapa.
Mpo nyuma sana bado yani. Hii bado mpo Mbeya, Iringa hii.
Simu inaita ya blas.
Bado mpo Madibira hapa.
Madibira.
Kwa bado mpo nyuma sana kufika Iringa.
Kwa hiyo hii ni Mbeya hii.
Mbeya, Madibira hapa.
Ka. Nye. Ila kweli naona kidogo huu mbuyu unanichanganya.
Ila maeneo haya ndio nilikuwa na kumbukumbu nayo haya. Haya.
Ila barabara kwenda Iringa ni hii. Kwa mguu hamwezi kufika, ni mbali sana.
Kweli?
Sana. Labda kwa mbele huko kwa kijiwe cha bodaboda mtu akapata msaada. Ila kwa kutembea kwa huku ya.
Wapi kwa huku? Ka. Halo. Asante ndugu yangu, tunashukuru.
Sawa sawa.
Eh bwana.
Haya.
Ah, sasa bwana kwa sababu ametuelekeza huku, kwani tusiende tukawaone wale vijana?
Hapo twendage tu.
Eh. Ah.
Unaona bwana? Kama unaona sehemu naenda we mwenyewe hujui, bora ukachukua hata contract ya mjomba.
Tatizo wewe toka kule umeasa lawama.
Ah.
Umeasa lawama toka kule asiishi tu sasa hadi tunafika.
Yaani tatizo Bajuma. Haya tu bwana.
Sasa ngoja kwa hiyo hapa tuachane na sote. Tunakula hii, tunakula ile.
Ah, ile vipi bwana? Nani mzee? Moja tunaomba.
Eh bwana, hadi kukaukiwa sasa.
Ya shilingi ngapi?
Hapo singa.
Ya 1000, 2000.
Ah, well, me left more.
We, la 1000 we, una 500 huko na mimi na 500.
D.
Eh, tuchanganye tu usiwe mbili.
Tupe abu.
Eh.
Ili hapa.
Eh, fanya tu kukatakata tu uliasibu hapa. Yaani hapa bwana. Kama siku nyingine.
Ne.
Hapa ndo nimejifunza. Yaani siku nyingine.
Lazima uwe makini Bajuma. Eti mzee.
Naam.
Eti mtu naweza ukasahau nyumbani.
Inategemeana. Unaweza ukasahau nyumbani kama uliondoka ukaenda mbali, pengine ulikuwa kijijini ukaenda mjini, unaporudi utakuta mabadiliko.
Ah.
Mitaa utakuta imejengwa tofauti, manyumba yamejengwa makubwa mengi, mitaa imebadilika, majumba
Sawa sawa.
Mpe na huyu hapa.
yamekuwa Ndio,
Nikatie bwana, katie.
Ana kiu.
unaendelea. Kwa hiyo nataka niwaeleweshe kidogo kwa juu ya hilo.
Ndi.
Yaani huko sawa kabisa mzee.
Kwa hiyo
Unadhani mimi napingana na wewe?
ndio.
Huko sawa kabisa.
Ani mzee,
Yaani
Naam.
haya madude yananyuki.
Nyuki hao wadudu.
hizi zinafuata sababu humu si zinataka zikatengeneze asali.
Okay. Sasa mzee huyu hapo unapotuona.
Wewe nikatie tikiti 100.
Unapotuona hapa mkatie tikiti. Wewe mkatie tu. Unapotuona hapa huyu bwana huyu mzee amesahau kwao.
Ndio, ndio.
Yaani amenitekesa mimi.
We sio kusahau kwani kwetu ni huku na wewe huku si kwa mjomba.
Ah, bwana we.
Sisi tunakuja nimekwambia tunaenda kwa mjomba.
Ah.
Ila wewe KIVURUGE. Ah, wewe unataka tuanze kupisana hapa. Kama unaweza si urudi basi uwe na njia yako.
Sasa ntarudi wapi Bajuma na ntarudi mimi nakujua huku Bajuma.
Ah. Kila sehemu unanitangaza eti nimesahau kwetu.
Bajuma.
Nimesahau kwetu huku kwa mjomba.
Eh.
Be. Lawama kila siku.
Ah, twendage.
Yeah.
Ah.
Haya vijana wangu.
Oh.
Haya mzee.
Vijana wangu, karibuni kwenye biashara hii.
Haya asante.
Asante.
Mtatuza kidogo katika kutokana na safari zenu ndefu.
Haya asante.
Hey.
Haya.
Mimi mwenda pole ninakuja msafiri kakiri, walisema Waswahili, nenda ukitizama mbele na nyuma. Moyo wanidunda nywele zanicheza kwa uga wa safari ya kutafuta maisha mazuri.
Wewe tunanchukulia miwa kwa nyumba sasa vuka.
Wa. Sasa hivi nakuonyesha. Sasa hivi.
Ona unapotetemeka.
Natetemeka nini?
Yaani Bajuma bwana najidai unaweza. Sasa nakufundisha na mimi.
We, nakufundisha wapi bana wewe?
Wewe huwezi.
Wewe bila bila. Jamani, simama.
Ah ah.
Unaenda hivi? Na mimi nataka kufuka.
Yeah. Bajuma.
Aha.
Toka huko.
Hapa. Simama.
Wewe si umesema unaenda kijiweni?
Nilikuwa nafuka hapa ng'ambo kwa huyu.
Wewe umesema unaenda kijiweni ndio maana nimekupakia.
Bajuma bwana. Ah, Bajuma umenishinda tabia.
Haya, naomba nauli yangu basi ya kuvushia hapo.
Wewe blaza. Na wewe kwanza daraja tu hapa kutoka pale hadi hapa.
Ah, wewe wazee ni wazee, mambo mengine mnakuwa basi mkarudini.
Wewe useme mwisho nani huko Bana wewe. Mimi nimekusidi wewe.
Yaani ulivyomsamba mpaka kijana wanakuita mzee.
Najikaza kiume na kwenda na wapisha wenye haraka waje wapite, mimi naja taratibu.
Bwana wewe, kwa mfano kutoka wewe nani hivi kutoka huku tulikotoka. Tumeongea vizuri kufika hapo tu ndo tunaanza kubadilikiana. Sasa wewe vipi unaenda wapi huko?
Bwana.
Ah, wewe nimekwambia njia waliotuambia tunyoke ni hii.
Bajuma amesema njia iliyonyoka Bajuma.
We njia ni hii na wewe unaenda wapi huko? Ndio huku. Imenyoka sasa, imenyoka hiyo imepindia kwa huko bwana.
Sasa we Bajuma, angalia pale tulipotoka Bajuma, hii hapa ndo inanyoka. Wewe hujapata maelezo vizuri, amesema tupite huku bana. Lile daraja Bajuma, ukija mbele Bajuma limenyoka huku Bajuma.
Imenyoka huko, wakati inyoka ni hii.
We Bajuma wewe.
Tatizo wewe toka kule umekuwa mbisi mbisi toka kule. Sasa wewe ujifanyaga mbisi wakati wewe mgeni. Endelea kuwa mbishi.
Na wewe sio kwenu unajidai mjuaji Bajuma, vipi?
Sasa sikia, njoo. Njoo turudi hapa katikati.
Sio kwenu nataka ujidai muelewe.
Hapa si ndio hapa si ndio katikati.
Ehe.
Tutumie mbinu zile walichosema wazee wa zamani, ukiona umepotea unatema mate hapo. Sasa nataka nikuonyeshe, nataka kwenda mengi ujue ndo huko huko.
Sawa.
Eh.
Subiri. Sogea katikati hapo, umekaa kwenye barabara yako.
Sasa wewe kwani katikati si huku?
Aha, hapo. Haya.
Eh, si hapo.
Piga.
Eh. Nikipiga nataka kwenda mengi ndo ujue huko huko yanakuwa hapa
Bajuma. Bajuma bwana. Ya unataka na kutaka Bajuma.
Sasa nataka nini bana sasa hapa si bahati mbaya nisamee bure mwenzio.
Sasa njia iko machoni kwangu Bajuma usoni.
Yaani ndo maana hapo wewe kwa sababu mbisi hivi hii njia hapo kwa sababu nimegeuka hivi, nikigeukia hivi hayo mengi yalikuwa yanaenda huku.
Oh. We Bajuma bwana. Umeshafeli Bajuma.
Sasa kuna haja ya kurudia wakati mengi yameenda huku. Sasa tunaona sasa wewe bana wewe umeanza kwa mbisi.
Bajuma ushafeli Bajuma. Huyo bana huyo. Ana natafua hali ya hewa. Yaani Bajuma unapata muda wa kukoroma wakati tupo kwenye matatizo. Ni kati ya siku ambayo usije kusahau leo. Yaani tunalala hii. Eh? Yaani huyo mkoja. Nifika huko kwa mjomba wake huko nitamsema. Yaani ananichukulia miwa kwenye. Kwanza nifue hizi buti. Toto za usiku zitanidondosha napokimbia. Yesu watu nakimbia wasikanidondosha. Mtu unaanza kabisa unasahau nyumbani. Yaani nimechukia mimi. Nimechukia kweli. Hata ile ndoto ile ikitokea, Bajuma punguza koloma bwana. Nakoloma. Ala nkulu. Nakoloma nimesahau nyumbani. Jikoni.
Nye. Bai Kifuruge. Wewe unalalaje bwana wewe unalala mpaka asubuhi kumekucha. Bai. Unalala vibaya hadi unakaba wenzio.
Bana Bajuma, mimi nakuwa msaka usiku Bajuma.
Unaniamshaga nini bwana wewe? We Kifuruge ona ona. We amka amka ona hii. We Kifuruge angalia.
Simu.
Hey. Sasa lete kwanza.
We Bajuma.
Sasa wewe si mimi ndo niliyoiona. Chukuaje simu wakati mimi ndo niliyoiona bwana?
Bajuma sasa hapo tunakofika Bajuma sasa hapo mimi naona sasa umenikeleketa.
Wewe ndo ulioiona. Nimekukeleketa na kinini bwana wewe, nimekukeleketa na kinini?
Mi hapa naona sasa mi naona maelewano hamna, kila mtu achukue begi tugawanye.
Sasa kwani uliiona wewe?
Nani?
Mabegi kama mabegi hata mimi. Oh. Yeah. Sasa unajifanya tuchukue mabegi umehamisa eti.
Bajuma. Sapo ugola mume mikuloli kwemo mule.
We ugolo naangalia ugolo mimi kulikuwa kuna pamba nyepesi mule.
Jamani.
Eh? Tatizo wewe unalala mno, unalala, unalala, unalala
Nalala vipi Bajuma, na wewe ungekuwa macho usiku? Mi mlinzi.
Wewe unajifanya unajua sana wewe, si ndio?
Sasa najua ni.
Bwana sasa si uinuka basi twende tukatafute mabegi bwana. Yaani shida hii. Hivi kama jana tusingipotea pale kwenda kwa mjomba. Saizi asubuhi hii. Tunginywa chai. Tunginywa chai hapa. Sasa saizi kumekucha ndugu yangu njaa. Njaa inauma. We. Hadi sasa shida, shida, shida mpaka sielewi yani hapa sasa. Hadi mtu unafikiria unafika mbali jamani. Ha. Kumbe uliondoka pale na simu.
Halo. Halo. Blas.
We, unaweza we kuongea na simu wewe? We, halo. Sisi tunachotaka mabegi bwana. Hapa kinachotakiwa si hapa ni mabegi ndugu. Uelewi kinini? Eti uelewi kinini?
Hapo mabegi ndo kila kitu.
Halo, bwana umechukua mabegi wewe, umeacha kisimu chako. Halo. Ha, unakata simu?
We Bajuma.
Kaka.
Kaa mbali na hii simu Bajuma. Kaa mbali.
Nikae mbali na hiyo simu namna gani mimi ndo niliiona pale. Na pale.
Uliona vipi bwana Bajuma?
Bwana wewe muda wote unapenda ugomvi tu ugomvi. Ila wewe.
Sema hapa Bajuma ambacho nimefikiria Bajuma. Hapa tukamsakame tu mwenye simu hii, tukamsakame tutapata mabegi hapa.
Tukamsakame namna gani sasa?
Yaani mimi tunamtafuta mwenye simu Bajuma.
Mbona amesema amekata simu?
Sisi hayo hatujui, sisi tukamtafute huyu. Yaani tunamuulizia. Tukimpata ndo mwenye mabegi huyu.
Kwa hiyo wenyeji wanaweza wakawa wanaifahamu eti. Wewe umesema tunamuulizia kwa kuonyesha simu eti. Hapo sawa tu. Wenyeji watakuwa wanaifahamu.
Sasa hapa Bajuma, sijui kwa kuanzia huku, sijui huku.
Tuanze huko bwana, kule ndo kuna dalili ya watu bwana wewe. Huoni kama kuna mapikipiki kule?
Ndio.
Kule ndo watu wengi wengi kule. Ila huko hamna huko.
Hapo mimi nafikiri twendage tu.
Sawa.
Ndio.
Hizi shida hizi.
Mimi mwenda pole ninakuja msafiri kakiri, walisema Waswahili, nenda ukitizama mbele na nyuma. Moyo wanidunda nywele
Yaani hii ndio inahusika kwenye mabegi hii.
Tumuulize dada huyu.
Ehe, tena kweli dada samani bwana.
Wewe usalimiaki wewe, habari zako?
Nzuri.
Salewa.
Salama.
Bwana.
Dada huyu mwenye simu huyu dada huyu ametuibia, sisi tunamtafuta na nguo zetu huyu.
Yaani mnamtafuta mtu aliyoibia nguo.
Yaani yeye maana yake sisi tulikuwa tumelala, akachukua mabegi yetu. Alipochukua mabegi, hii simu akaiacha pale, ametuachia hii simu.
Ndio.
Na hii ndo simu yake.
Ndo hii hapa.
Sasa hivi nyie mnahisi labda mnaweza mkazunguka mnaulizia kuhusu simu, amweleka simu zinafanana. Sasa kama akachukua mabegi na nguo kauza, yeye anakuwa hana nguo, nyie mna simu yake, amuone kama mtakamata nayo.
Labda huyu nimwelekeze vizuri. Yaani maana yake yeye, yaani sisi tulikuwa tumelala. Yeye ndo akaja akachukua mabegi. Sasa anapochukua mabegi yale ndo akaangusha simu. Umeona?
Shida mtaonekana nyie ndo waizi wa hiyo simu, maana inawezekana mabegi yenu atakuwa kashayauza. Kwa hiyo cha kufanya nyie ulizieni tu kusema jamani, kuna mtu kapoteza hii simu, tulikuwa tunauliza simu ni ya nani?
Hapa kweli
Hapa Bajuma tutaonekana sisi wezi.
Umeona?
Sasa hapa mimi naona Bajuma hii tuihifadhi. Dada, asante.
Hapo nimeamini mabegi tutayapata.
Asante.
Asante dada.
Asante. Safari njema dada.
Haya, asante. Hivi hili wazo lingija toka jana. Kwani sisi tungalala inze? Kwa tusingelala inze. Sasa limeniingia sasa hizi ili wazo naona kabisa hili wazo lina akili. Sasa hapa. Nani?
Bajuma.
Sasa we nini?
Yaani mimi nilikuwa nakutafia bwana, mimi nilikuwa nakutega toka muda mrefu. Umeingia kingi.
Sawa, unajua mimi nilitaka kufanya nini?
Unataka kufanya nini?
Nilikuwa nataka nimpigie mjomba, ikiwezekana nimwambie kama si huku bwana tuna matatizo.
Sasa kwani si swala kuniamsha tu Bajuma? Niambie.
Ningekuamsha wapi? Naona simu tu iko hapa naiona.
Unaiona ya kwako? Haya, ongea naye.
Sumesa jimilikisa lakini niliiona mimi bwana. Tumpigie mjomba hapa afu ndio kieleweke.
Ulikuwa na namba muda mrefu sasa. We jamaa we.
Kupitiwa. Ngoja nani hapa nimpigie mjomba ndio kieleweke bwana.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Unaona sasa Bajuma? We Bajuma mimi bwana atia simu.
Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Wanataka wasome mikono kipindi kile mama yako.
The number you're calling is currently not
Bado naiba tu mpaka leo.
Umeanza sasa kunichokona.
Kutokonoa vipi bwana?
Umeanza salau, mimi hapa tutaachana. Mimi mtoto wa mjini sifu njaa.
Tuachane vipi? Bwana.
Mimi ndio nilikufanya uje hapa. Umefika hapa kwa ajili yangu.
Uje wapi? Kwa usembe wako ndo maana nimefika hapa kupotea.
Toka hapa.
We Bajuma bwana.
Hata usamba wewe unakuwa muda wote msamba tu.
Usamba vipi we mjembe?
Kama tena nitakulima.
Ulime vipi bwana?
Sasa jembe mimi.
Tu.
We, nani simu inaita hiyo? Anasa kama mwenyewe hebu. Unaona? Namba yenyewe kabisa mjomba huyu.
Sasa upokee sasa.
Mjomba. Ha, mjomba bana si wazio tulikoshuka huku. Kaka, yani bana mjomba wezio jana. Tukasuka huku mbali huku wamesema sijui Madibira sijui huku iko Mbeya. Yani mbona tungija toka jana? Iko Mbeya tumesuka huku yani sasa baya zaidi hata kuna nauli yenyewe ilikuwa inaishia hapa hapa. Sasa pamenichanganya sehemu moja, nikamwambia suseni hapo hapo. Nikaona kama kuna dalili ya vibanda vilikuwa vimejengwa kama vilivyojengwa vya kwako hivi. Ila vyenyewe ilipita bomoa, bomoa bomoa. Mjomba sasa tunaomba nauli. Tunaomba msaada yani utulipishie nauli kusudi tuweze kuja huko. Hatutashukuru tuma humu eti nani si na emu pesa hii.
Yaani atume humo humo.
Tuma humu humu. Kwenye simu hii, namba hii. Haya sandi, haya. Haya sandi sandi.
Lete kiombo hapa, unanunua sikasika muda mrefu.
We mi hapa na seti mitambo, mambo yakae sawa wewe.
Unaseti mitambo wapi?
Utalala nje na leo, acha usamba wewe.
Fetu.
Masharti, masharti. Lakini hiyo simu, kumbuka hiyo simu ni
Mi maswala ya simu Bajuma nimekukataza kuyaongelea hii ya kwangu.
mambo madogo haya. Lakini na tukifika mjini nitavyoanza kujichagulia vitu mimi.
Jitangulia fi.
Hey.
Labda mjomba wako age binafsi. Kama
Sasa wewe binafsi wakati wewe unakuwa namwambia kabisa kama hata ile simu kuna kibaka alituibia mabegi.
ni Bajuma bwana.
Hey.
Yaani mambo utakaomueleza mjomba wako akuelewe.
Namwambia kwa nini sita kumwambia?
Hey.
Kama ile simu bana tulijiokotea baada ya kibaka kutuibia mabegi, tumemtafuta hatujamupata.
Yaani kwani mimi nimesema kwamba nyumbani uliiba nauli ile tuliopandia uliiba, nimesema?
Ila huyu bwana amejimilikisha. Niliiba. Sasa wewe kwani inaweza unataka kunizalilisha eti?
Na mimi nitasema uliiba. Ha?
Lakini zilikuwa nimeiba sababu ya safari ya wote.
Hapa si mbwai mbwai bwana.
Lete. Message hiyo imeingia. Niliiba.
Ile tuliopandia uliiba, nimesema?
Sasa wewe kwani inaweza unataka kunizalilisha eti?
Na mimi nitasema uliiba. Ha?
Lakini zilikuwa nimeiba sababu ya safari ya wote.
Hapa si mbwai mbwai bwana.
Lete. Message hiyo imeingia. Unaona?
Efi.
Tayari humu muamala umeingia wewe. 20,000 hizi hapa hizi.
Kwa ina maana ametuma hela.
Sasa wewe ukuwa na mimi mtoto wa mjini, hii 20,000 hii, si unaona?
Bajuma.
Imeandikwa hivi. Hivi wewe najua kusoma bado wewe.
Bajuma, Bajuma.
Hii. Hivi.
Ulinisomesa wewe Bajuma.
Nilikusomesha wewe, kwani wewe tumekuwa pamoja wewe, sura ulienda wewe saidi ya kuchunga mbuzi wewe.
Sasa usiniseme Bajuma bwana.
Sasa hii 20,000 tayari hapa tuende tukatoe.
Tunaenda kutoa wapi?
Si M-Pesa umo.
Twende.
Kwenye vibanda vya M-Pesa.
Yaani hapo hamna nongwa.
Hey.
Tule sa huku saizi huku kuangalia huko mbele.
Wapi? Oh.
Hii.
Haya.
Karibu.
Asante bwana.
Karibu sana. Karibu.
Habari.
Salama.
Asante bwana.
Karibu.
Sakasi.
Salama wenyewe.
Ah, safi, mtaalamu.
Ndio.
Hapa tumekuja bwana, maana tunajua tulivyoona vibao hapo vimeandikwa M-Pesa.
Ndio.
Tukajua wewe ndio fundi wa kila kitu.
Sawa, mimi sio fundi, mimi ni wakala wa M-Pesa.
Haya asante.
Hii.
Hivyo hivyo.
Sawa.
Sasa huku mwezio tuna 20,000.
Ndio.
Tunataka ututolee. Kuna 20,000 kako humu.
Ah. Ndio.
Tumeruhusiwa humu. Kama unavyoona message, wewe subiri, unajua kusoma wewe.
Message hii ya hii. Juma na kelele.
Subiri. Ah, unaona hii message?
Ah, okay, sawa. Lakini unaweza kutoa namba ya wakala hii hapa yenye 668393. Nyingine iko hapa.
Ah, unasali mimi na wasiwasi. Wewe fundi, mimi mtaalamu na kukubali. Wewe unaweza kufanya kila kitu.
Lakini mteja siruhusiwi kutoa hela kwa mteja. Mteja inabidi ajihudumie mwenyewe, atoe yeye kama yeye kwa mkono wake. Sisi kama mawakala haturuhusiwi kutoa hela kwa mteja, tukachukua simu ya mteja tukatoa pesa. Mteja sheria inabidi ajitolee pesa yeye mwenyewe.
Ah, ndugu yangu wewe.
Yaani wewe kuwa na amani tu kabisa, yani kiroho safi, yani wewe toa.
Wewe tufanyie tu. Wewe unasali sisi tuna shida. Wewe tutolee tu wenzio.
Hii.
Hii simu hii tuna ugani nayo kidogo. Mbona si wewe tumekuamini wewe fundi huwa vizuri, wewe maliza tu.
Wewe maliza kila kitu.
Aya, wala haina shida wateja wangu. Ngoja niwasaidie. Lakini kisheria haitakiwi, ila nitawasaidia hivyo hivyo.
Haya sana.
Asante.
Umesema kuna shilingi ngapi?
Kuna 20,000.
Ishirini.
Tumefika kwa mjomba. Kwa mjomba tumefika.
Yani hapa ni
Wewe. Yaani hapa bana.
Lakini 20,000 makato yake itakuwa ni shilingi kama 1,700.
Kulala.
Aha.
Ya makato yake.
Ah, we toa tu.
Tunafika.
Hiyo ikipatikana 18 hivi.
Sasa tumefika.
Bwana nakula tunakula nzia.
Ndi.
Sawa.
Eh.
Weka namba ya siri.
Ha. Yeah. Wewe unayo?
Namba ya siri au ndo ile ya wakati.
Namba yako ya siri unayotumia kwa kutoa pesa ndio uweke hapo.
Eh. Eh. Ah, kumbe kitu kidogo, ngoja nikutajia tu niwekee we. 0757 15 15 0.
Mteja, hiyo ni namba ya simu. Naomba namba yako ya siri.
Kwani si inayoweza kutoa hiyo hela?
Ile unayo. No, hiyo namba ya simu haiwezi kutoa hela, ila inayotoa hela ni namba ya siri. Utakapoweka namba yako ya siri utathibitisha kutoa pesa, lakini kama haukumbuki namba ya siri, basi uende, ukishakumbuka utaenda kutoa pesa mahali popote nyingine.
Eh. Ah. Eh.
Yani leo bana biashara ngumu hii.
Ani muda wote mnaamini huyu naye mtaalamu kumbe. Ndio wale wale.
Bana wewe kazi gani wewe bana wewe?
Mimi ndo natafuta hivi au?
Wewe toka muda unakadiriaga tu unafanya hesabu za makadiri.
Makadirio wa namba ya siri ilikuwa humu.
Namba ya siri wapi bana wamesharuka sana humo. Hapo wewe bwana dogo. Mimi dogo ndakuharibia dogo nionekane mbaya hiki kijiji kisimu. Sawa? Hebu sogea hapo bana, toka hapo.
Tatizo tatizo.
Kaa mbali na huu moto, kaa mbali.
Ah, na wewe kifuruki.
Sasa fikifuruge vipi?
Wewe bado unadili na mtoto yule ameshaenda bwana wewe.
Ameenda vipi bana, amenigonga.
Mambo madogo nataka ulitaka mtoto hata mtama.
Hapo wewe bana wewe.
Wewe bwana wewe. Yeah.
Ah.
Na hiki kisimu muda wote nakiuliza nani namba ya siri iko wapi?
Bana wewe. Sasa wewe unaweza nini wewe?
Sasa na wewe ngoja nikuonyeshe kama na mimi najua babu. Yaani muda wote mimi nauliza humu mwaka wa siri.
Sasa wewe Bajuma bana, muda mwingine unakuwa kama una akili na wewe.
Na wapi nakana namba za siri muda wote nakiuliza akileti. Hela 20,000 ya nauli iko humu.
Sasa utapata aje hiyo nauli wakati ipo kwenye simu? Ah, wewe Bajuma bana, muda wako muda mwingine bwana.
Sasa kama wewe unaweza kuendelea kunani kutafuta, endelea kubakia nayo. Si umependa kubaki nayo? Endelea kubakia nayo. Yeah. Mimi naondoka. Endelea kuweka laini, chukua kisimu hicho, weka laini, toa na hela ya nani.
Sasa wewe Bajuma, mimi ndo naijua namba ya siri.
Wewe unaijua namba ya siri? Chukua wewe, weka laini, toa 20,000 hiyo, weka kila kitu weka. Yeah.
Unaniachia mimi umeharibu.
Baju.
Namba ya siri Bajuma.
Jamaa wewe kivuruge.
Bwana nini bwana?
Nini bwana, nini unakaa mbali huko una.
Anakaa mbali vipi bwana?
Wewe tumekuja hapa tuje tufanye mafanya.
Mbona unataka kuonekana kama wewe ndo mkubwa na kelele na hizi hela kwa sababu tu mimi bwana kuna hela mmoja pale akawa anaweka hii. Akawa anaweka pale huku anataka airudishe. Wa nimeifuta.
Nilikuona, niliona mpaka ile nyingine kama hii.
Kama kawaida ilikuwa ni hii.
Sasa sijui wewe umeangusha.
Ilikuwa mbili wapi Bajuma, ilikuwa moja hii.
Ile iliyo chakachaka ile aliyoleta yule jamaa mwenye kausi. Silikuwa hizi.
Mbili.
Yaani hii na ile nyingine ilikuwa imechakachaka. Kama
sasa wewe uliziona wakati ulikuwa unacheza pale?
Nilikuwa nacheza kuna kuangalia.
Sasa wewe unaenda kusema mimi nimeiba.
Hujaiba, kwani lazima wewe umeiba? Sinazungumzia hata unaweza kuwa umeangusha.
Itakuwa imedondoka muda ule pale tunapo nani pale.
Unaona sasa? Sasa kukubali muda wote kama umedondosa, silikuwa rahisi tu. Kwa hiyo sasa cha kufanya hapa, kwa sababu ile moja wewe umeangusha. Hebu shika kwanza hizi. Shika hizi. Shika
Sasa mimi nizike 700 unashika 3000.
Bado shika kwanza sasa nataka ila na wewe. Mbona unaanza kubisa kabla sijamaliza? Yaani manake hapo nataka kusema kama hiyo tukifanya hiyo, tukijumlisha na ile iliyoanguka inakuwa 1700.
Sasa unaanza kujumlisha hela. Nani Bajuma mimi nitamharibia huyu.
Watu. Rudi pale, rudi. Okota pale, weka pale. Na mimi ni simu sasa toka kimeanza kunichanganya.
Wewe Bajuma. Bajuma bwana, unachafua hali ya hewa. Je, vipi?
Ananiuza. Anani. Lugha ya kwanza ile. Ametofautisha na saizi ile ilikuwa nzuri huyu bwana huyu. Sasa saizi ameanza na Bajuma. Umecha sina adabu.
Ni huyu bwana huyu hapo.